Matumaini yangu kwamba tunazidi kujienjoy kwa vile vingi na vizuri ambavyo vinatoka hapa ndani, na maanisha Danny Dee TV, ambapo tunakupa kile ambacho kinachostahili. Lakini right now nataka nikupe kisa ambacho kimenifikia hapa ndani. Tofauti kidogo ni kwamba kisa chetu cha leo kinamuhusu mwanakaka. Wacha nikupe story ambayo imenifikia hapa ndani, lakini kwa komenti yako najua kwamba tutatengeneza mambo na yaweze kukaa vizuri. Jamani, amenikuta nililia mapenzi wakati sina, mpaka nikajiona sina bahati ya kupendwa. Sasa jamani, nimempata msichana wa Kitanga ambaye ananipenda kufa. Sijui ni kawaida ama la. Niliyempata sasa ananipenda sana, anapenda sana kamchezo. Yani anataka kila saa tufanye, hata ananikataza kwenda kazini. Mimi ni mfanyabiashara, sasa huwa naenda kusimamia biashara zangu. Binti huyu nimeweza kukaa naye nina wiki ya pili. Sasa toka ahamie kwangu, huwezi amini, sijatoka ndani, ananizuia kwa mitego ya kanga moko. Ndo kisa ambacho kimetufikia hapa ndani. Lakini vile vile akaweza kumaliza ya kwamba mwe mpaka anaona biashara zangu kama zinadondoka hivi kweli, yani mapenzi ama ndo kitu ambacho alichokuwa anaomba ushauri, kupata mpenzi ambaye kiukweli anamganda, hataki hata aende kazini, na mwisho wa siku anahitaji tu kwamba aweze kufanya ile mambo fulani ya kiutu uzima kutwa nzima, mchana na usiku, na mwisho wa siku biashara zinadondoka hivi. Mtu pia komenti yako hapo chini, alafu tuweze kumshauri kaka kwamba ni kitu gani ambacho anaweza kukifanya, still kwamba bado anampenda, lakini mwisho wa siku na baadhi ya vitu kama viendi. Usisahau kulike, lakini kikubwa zaidi ni kusubscribe, kwa sababu chini ya video kwako iko batani fulani hivi nyekundu imeandikwa subscribe. Unafanya kama kuigusa mara moja, mwisho wa siku itakupa kengele. Ile kengele unaigusa tena, tayari unakuwa umesha turn on notification, yani utakuwa ni mjanja wa kwanza kuweza kujienjoy na kupakua vile vingi na vizuri ambavyo vinatoka hapa ndani. Mimi nikasema ya kwamba bwana, amani nyingi sana kwa wanafamilia ambao mnazidi kutupia comments zenu, lakini mwisho wa siku mnatoa ushauri ambao kiukweli unawajenga na kuelimisha watu. Nitakuwa mchoyo wa fadhila nisipomtaja Rosie Lioga, Eliada Abel, Ali Mzungu, Sigifridi Frank pamoja na King B, ndo wanafamilia ambao kiukweli wanajituma sana katika kutuma comments zenye maana. Lakini vile vile pia ya kwako inaweza kuwa ni moja kati ya comment, na katika story ijayo pia nitapita nayo. Mimi nikasema amani nyingi sana kwenu kama nimemaliza hivi. African Ruben Kenny the Conscious, I'm signing out.